Sema amina na utabarikiwa. Geukia neiba, mwambie leo ni siku yako na Mungu amepanga juu ya hilo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Geukia neiba, mwambie umebarikiwa na Yesu leo. Mwambie Yesu amepanga jambo jema kwenye maisha yako siku ya leo. Kama una amani, punga mikono yako. Mpe tena Yesu sadaka ya makofi ya ushindi kabisa, na Mungu atakubariki sana. Tutakuwa na somo linalosema kushinda wote wanaokutakia mabaya, wanaotaka kukuua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kushinda wote wanaokutakia mabaya, wanaotaka kuua maisha yako, wanaotaka kuua baraka zako, wanaotaka kuua kila jema lako. Leo tunaenda kuwashinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio somo ambalo Mungu ametuongoza siku ya leo. Washinda wote ambao wanakuzuia usione matokeo, wanazuia mipango yako, wanazuia njia zako, wanazuia taratibu zako. Kila unachofanya unaona hakisogei. Kuna vitu umevianzisha haviendi. Kuna mahali upo unatarajia kupata mema hayatokei. Unaidiwa vitu mbalimbali havisogei kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo tunaenda kuwashinda wote hao ili Mungu aweze kukubariki na kukuweka katika nafasi zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku zote ukishindwa na adui, uelewe umetolewa kwenye nafasi. Na ukiwashinda maadui, uelewe unarudi kwenye nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, leo nawashinda wote wanaotaka kuharibu maisha yangu, wanaotaka kuniua, wanaotaka kunipatia mabaya kwenye maisha yangu. Sema amina na utabarikiwa. Pete na Yesu sadaka yako ya makofi ya kutosha. Na Mungu akubariki, uelewe hichi kitu, na Mungu akusaidie kushindana na kila roho ambazo unaona zimekushinda na kukuweka chini. Kwa hiyo leo tarajia kushinda hizo roho na kushinda hizo visa vya maadui vinavyokuja katika maisha yako. Usikubali vikulemee. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wa muhimu sana wamekuja kwenye maisha yako. Hakikisha unawathamini sana hao wa muhimu waliokuja kwenye maisha yako. Ikitokea umewakosea kwa sababu zako zisizokuwa na msingi, uelewe tayari kuna maadui wamekushinda, basi uelewe hawatarudi tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea kuwa mzuri kwa anayejua thamani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo hakikisha leo unawashinda wote ambao wanakuja katika maisha yako kuharibu neema ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo inatakiwa uwe na uelewa ambao sio wa kawaida katika neema ambayo Mungu anaiachilia kila itwapo leo katika utaratibu wako wa maisha. Dunia inaenda kasi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanakimbizana na dunia hii, hawakimbizani na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenye Yesu, wenye Roho Mtakatifu, wenye nguvu ya Mungu wataendelea kujiamini kuliko wenye digirii, kuliko wenye vyeo, kuliko wenye wadhifa fulani, kuliko wenye vitu fulani ambavyo wanavitegemea. Itafika mahali mwenye digirii anaweza akakwama, lakini mwenye nguvu ya Mungu akapenya. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asaidie sana. Ufalme wa Mungu hautekwi na digirii. Ufalme wa Mungu hautekwi na cheo.
Ufalme wa Mungu hauteki na biashara. Ufalme wa Mungu hautekwi na kazi unayoifanya. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ndio kila kitu. Usitegemee vitu ulivyo navyo, mtegemee Mungu aliye hai. Usitegemee biashara uliyokuwa nayo, tegemee Mungu aliye hai. Usitegemee watu waliokuwa nao, tegemea Mungu aliye hai. Usitegemee chochote kile, tegemea Mungu aliye hai. Tafuta nguvu za Mungu uweze kuzishinda hila za shetani. Tafuta nguvu ya Mungu uweze kushinda kila aina ya ubaya huku duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Tafuta nguvu za Mungu uweze kuwashinda watu ambao wanajiinua katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Vita tunazopigana sisi sio vita vya damu na nyama, ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo leo kuna mali inatakiwa tushinde ili tukae kwenye nafasi. Kuna mali inatakiwa ushinde ili uwekwe kwenye cheo chako. Kuna mali inatakiwa ushinde ili uondoe roho ya uharibifu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari leo. Sema niko tayari leo kuwashinda wote wanaoniletea mabaya kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akubariki. Naomba utanisomea kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 7 kuanzia mstari wake ule wa kwanza.
Nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Mstari wa pili. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Mstari wa 3. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Mstari wa 4. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5. Maana hata nduguze hawakumwamini. Mstari wa 6. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Mstari wa 7. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi.
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
bali hunichukia mimi.
Bali hunichukia mimi.
Kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa,
kwa sababu mimi ninaushuhudia ya kuwa Kazi za ulimwengu ni mbovu.
kazi zake ni mbovu. Mstari wa 8. Kweni ninyi kwenda kula sikukuu. Mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii.
Ndio.
Kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Mstari wa 9.
Ndio.
Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya.
Ndio.
Mstari wa 10. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea.
Ndio.
Si kwa wazi wala kana kwamba kwa siri. Mstari wa 11.
Ndio.
Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema.
Hawa walimtafuta kwenye nini?
Sikukuu.
Sikukuu. Uelewe katika sikukuu kuna wengi wanawindwa.
Wakasema. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na uelewe Yesu wanamtafuta ili kumfanyaje? Kumuua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Endelea pale.
Wakasema, yuko wapi yule?
Yuko wapi yule?
Mstari wa 12.
Ndio.
Kukawa na manunguniko mengi katika makutano juu yake.
Ndio.
Wengine wakasema, ni mtu mwema.
Ni mtu mwema.
Na wengine wakasema, Sivyo, bali anawadanganya makutano.
Ndio. Sivyo,
Mstari wa 13.
Ndio.
Walakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi.
Hakuna aliyemtaja wazi Ndio.
wazi. Kwa sababu ya kuogopa Wayahudi.
Ndio.
Mstari wa 14. Hata ikawa katikati ya sikukuu,
Katikati ya sikukuu,
Yesu alikwea kuingia hekaluni.
Yesu alikwea kuingia hekaluni.
Akafundisha.
Akafundisha.
Mstari wa 15.
Ndio.
Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Akastaajabu, akashangaa sana.
Amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndio.
Mstari wa 16. Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi,
Akasema, mafunzo yangu sio ya kwangu mimi,
ila ni yake yeye aliyenipeleka.
ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Mstari wa 17.
Ndio.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake,
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake,
atajua habari yale mafunzo,
atajua habari ya yale mafunzo.
Mafunzo. Kwamba yatoka kwa Mungu,
Ya kwamba haya yanatoka kwa Mungu,
au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
ama kwamba mimi ninanena kwa nafsi yangu tu.
Mstari wa 18.
Ndio.
Yeye anenaye kwa nafsi yake tu
Yeye anayenena kwa nafsi yake peke yake
hutafuta utukufu wake mwenyewe,
anatafuta utukufu wake yeye mwenyewe,
bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyenipeleka,
bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyenipeleka, huyo ni wa kweli,
huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu.
wala ndani yake hamna udhalimu.
Mstari wa 19.
Ndio.
Je, Musa hakuwapa torati?
Je, Musa hakuwapa torati?
Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati?
Wala kuna mmoja wenu aitendaye torati?
Mbona mnatafuta kuniua?
Mbona mnatafuta kuniua?
Mstari wa 20.
Ndio.
Mkutano wakajibu, ama una pepo, ni nani anayetafuta kukuua?
Ndio. Ndio.
Mstari wa 21. Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistaajabia.
Akawaambia, ndio, Ndio.
Mstari wa 22.
Ndio.
Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nanyi siku ya Sabato hamtahiri mtu. Mstari wa 23.
Ndio.
Basi ikiwa mtu hupashwa tohara siku ya Sabato, ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi?
Ndio.
Kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima katika siku ya Sabato.
Ndio.
Mstari wa 24. Basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki.
Ndio.
Mstari wa 25. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta
Ndio. Huyu sio wanayemtafuta ili wamuue?
ili wamuue? Mstari wa 26.
Ndio.
Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno.
Ndio. Hawamwambii neno.
Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Ndio. Huyu ndiye Kristo.
Mstari wa 27.
Ndio.
Lakini huyu twamjua atokako,
Huyu tunamjua anapotoka.
bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako.
Ndio.
Mstari wa 28. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli,
Ndio. Ndio. Mimi mnanijua, mnakujua. Sikuja kwa nafsi yangu, ili yeye aliyonipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi.
msiyemjua ninyi. Mstari wa 29.
Ndio.
Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma.
Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma.
Mstari wa 30.
Ndio.
Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Haijaja bado. Hapo hapo sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Sema amina tena na utafanikiwa.
Amen.
Sema amina tena na utafanikiwa.
Amina.
Sema kuanzia leo naishinda roho yoyote inayonitafuta kuniua, inayonitafuta kunitakia mabaya. Saa yangu haijafika. Kuanzia leo nakataa, na haribu, natoa kila roho iliyotumwa na adui kuja kuniua, kunitakia mabaya, haitafanikiwa, haitanisogelea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Saa yako ya kufilisika haijafika. Saa yako ya kuaibishwa haijafika. Saa yako ya kuuliwa na mapepo haijafika.
Utakufa kwa mpango wa Mungu, utafilisika. Mungu wetu sio wa kufilisi. Hautafilisika, bali utaendelea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hautarudishwa nyuma, bali utaendelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Msema saa yangu ya kutolewa kwenye nafasi haijafika. Msema saa yangu ya kutolewa kwenye kazi ninayofanya haijafika. Sema saa yangu ya kutolewa kwenye kila nafasi ambayo Mungu amenipa haijafika. Sema amina na utabarikiwa. Huo ugonjwa ambao uko nao hautakuua. Hicho unachokifanya utafanikiwa. Mipango yote uliyoiandaa itafanikiwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema kila roho yoyote iliyopanga kuniweka chini, sema leo ninaishinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo ninaishinda kwa jina la Yesu aliye hai. Sema roho yoyote chafu iliyopanga kunitendea mabaya, kunitakia mabaya, kunifanyia mabaya, haitawezekana, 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 haitawezekana. Sema nakataa kila roho yoyote iliyotaka na inayotaka kuniua na kuniletea mabaya. Sema naishinda leo, haitawezekana, haitaweza, haitatokea. Naifuta leo kwenye ulimwengu wa kiroho, naiharibu leo kwenye ulimwengu wa kiroho, naisambaratisha leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yoyote anayekutafuta ili akushushe chini, yoyote anayekutafuta ili akuharibie, yoyote anayekutafuta ili akukwamishe, hata kuweza tena. Sema amina, ubariki. Sema amina, ubariki. Hata kusogelea tena, hata kuona tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Walitafuta kumuua Yesu ambaye hana hatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo kuna mahali wanakutafuta kwa sababu ya wivu. Kuna mahali wanakutafuta ili usifanikiwe kwa sababu ya roho mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema hawatanitoa kwenye nafasi. Sema hawatanitoa kwenye nafasi. Hawatanitoa kwenye nafasi. Hawatanitoa kwenye nafasi. Hiyo lazima uelewe. Hapo ulipo kuna watu wanakutafuta huwajui. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wanaotaka kukuua, kuua mambo yako, huwajui. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu anawajua. Na ndio maana akaliachilia hili neno kwa kusudi ulisikie, ili akuokoe siku ya leo, ili akuwezeshe siku ya leo. Kwa hiyo ni lazima tuwashinde wote wanaokutakia mabaya, wanaotaka kuleta mauaji kwenye kazi zako, mauaji ya kiroho, mauaji ya kimwili. Lazima tuwashinde wanaotaka usiendelee, wanaotaka uaibike, wanaotaka ufilisike. Bwana Yesu asaidie sana. Ni wengi sana kuliko hao uliowajua leo. Sema amina, ubarikiwe. Lakini hawatakuweza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Msema yoyote anayetaka nisiendelee leo hana nafasi kwenye maisha yangu, hana nafasi kwenye ninachokifanya. Sema yoyote anayetaka niaibike hana nafasi siku ya leo, hana nafasi kwa ninachokifanya. Sema yoyote anayetaka nifilisike hana nafasi leo, hana nafasi kwa anachokifanya. Sema hakitafanikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Natangaza yoyote anayetaka uaibike Yoyote anayetaka upate uharibifu, leo uharibifu mpate yeye mwenyewe, afilisike yeye mwenyewe, aibike yeye mwenyewe, apate tabu yeye mwenyewe. Aliyejaribu jambo baya juu ya maisha yako, lile jambo leo ligeuke kwa kasi, limpate yeye mwenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kaa kwenye kazi yako kwa kumwamini Yesu. Kaa kwenye nafasi yako kwa kumwamini Yesu. Kaa kwenye biashara yako kwa kumwamini Yesu. Kaa kwenye ndoa yako kwa kumwamini Yesu. Fanya kila jambo unalolifanya kwa kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila anayekukusudia mabaya hayatakupata. Kila anayetaka kutenda uovu hautakupata. Yesu atainuka, atakulinda, atakutetea na atakufunulia na utawaelewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nisikilize mtu wa Mungu. Hawa watu wapo maofisini, wapo kwenye jamii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Wapo sehemu yoyote wanapatikana, wasiotaka uendelee, wasiotaka ufanikiwe. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu hawataki uendelee, kuna watu hawataki ufanikiwe, kuna watu wanataka uaibike, kuna watu wanatamani hata nafasi hiyo ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamekutegea mitego, wamekuchimbia mashimo, wanakuwekea vikao visivyoeleweka, wanapanga mabaya kila itwapo leo. Nafsi zao zimejaa chuki, nafsi zao zimejaa maangamizi, nafsi zao zimejaa vitu vigumu juu yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kila kukicha wao wanapanga plani mbaya, kila kukicha wao wanapanga kutekeleza plani yao, kila kukicha wanataka kuharibu mipango yao. Usiogope, umewachoma moyo. Usiwaogope, unawaumiza. Sema amina na utabarikiwa. Usiwaogope, endelea kufanya vyema. Kila wanachotaka kuleta kubaya katika maisha yako, wewe toka na kitu kipya. Sema amina na utabarikiwa. Hawa lazima tuwashinde katika maisha yetu. Adui anayekuja kwenye maisha yako usishindane naye, wewe fanya jambo lipya. Akiingia huku wewe tokea huku, akiinuka huku wewe inukia kule, zidi kumchoma. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anakushangaa wakati magumu yanapokupita, unalalamika badala ya kufanya mbinu ya kushinda magumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hawa watu wapo, hawaishi katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna watu ambao wameapa, hata ukifunga, hata ukikesha, hata ukisali, hawatakaa wakuache. Hawakati tamaa hawa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sisi unanielewa vizuri. Lakini Yesu akasema saa yangu haijafika, hawataniweza. Na mimi nasema saa yako haijafika, hawatakuweza, hawatakuweza. Wanamu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo ninakuombea Mungu akuinue. Ninakuombea Yesu akubariki. Ninakuombea Yesu akufanikishe. Sema amina, ubarikiwe. Kila watakapokufuatilia wakuone wewe ndio unapendelea. Yaani uwape bizi ya kukufuatilia, waache kufanya mambo yao ya muhimu, wakae kukufuatilia wewe. Sema amina na utabarikiwa. Na kwa bahati mbaya watakapokaa kukufuatilia wewe hawatakuweza, kwa sababu saa ya Bwana haijafika. Sema amina, ubarikiwe. Yesu wako hata ruhusu udondoke, hata ruhusu uanguke, hata ruhusu upigike, hata ruhusu mabaya ya kupate. Leo inuka kibiashara, leo inuka kimafanikio, leo anza jambo jipya. Kila wakigusa hawatakuweza, kila wakiinuka hawatakuweza, kila wakiwaza hawatakuweza, kila wakitaka kufanya lolote wewe upo. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu.
Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akuinue. Kuna mtu ananielewa vizuri? Usiwahi kupigana vita vya kimwili, hautafika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hawa wakamtafuta Yesu ili wamuue. Inasema saa yangu haijafika. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu watakusukuma udondoke, hautadondoka kwa kuwa saa yako haijafika. Wewe maamuzi yako ni Mungu ndio atakayekuamulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anza kuishi kwa namna hiyo. Kufilisika katika kazi ya mikono yako ni wewe mwenyewe utakuwa umeruhusu, lakini Mungu anasema haitakiwi ufilisike. Nisikilize, kazi mojawapo ambazo shetani anafanya hapa duniani ni pamoja na kuua watu. Sio kila unayesikia anakufa ni amekufa kwa sababu siku yake imefika. Bwana Yesu asaidie sana. Sio wote wanaokufa hapa duniani kwa kama ni siku zao zimefika. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine wanaandaliwa mipango hiyo na nguvu za uovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi wamekufa hapa duniani, siku zao si kwamba zilikuwa zimefika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema Bwana Yesu, yoyote anaitafute aniue kiroho na kimwili, siku yangu haijafika, kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Wengine wanakufa kwa kuuliwa na shetani. Na uelewe shetani hafanyi kazi peke yake. Kila anapotaka kufanya jambo anatumia watu. Na hawa watu ndio wanatekeleza mipango ya shetani, ikiwa ni pamoja na kuua watu. Na hapa nazungumzia wajumbe wa shetani ama wachawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kila mahali ambapo watoto wa Mungu kuna wajumbe wa shetani wako pale. Kila mahali ambapo kuna neema ya Mungu kuna wajumbe wa shetani wako pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Kwa hiyo wachawi wanatumwa kuua watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu za giza zinatumwa kuharibu mipango ya watu duniani. Sema amina na utafanikiwa. Ninaomba unisomee vizuri hichi kitabu cha Ezekieli sura ile ya 13 mstari ule wa 18 mpaka ule wa 19. Tusome pale.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari wa 18 mpaka wa 19. Nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Useme Bwana Mungu asema hivi.
Ndio.
Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono.
Ole wao wanawake wale wanaoshona hirizi katika viungo vyote vya nini?
Vya mikono.
Vya mikono.
Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Wanaoweka leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Ili wawinde roho za watu.
Unaona, ili wawinde roho za nini?
Za watu.
Watu. Hawa watu ni wanashona hirizi na wanaweka leso, sio kwa kusudi lingine, kwa kuwinda. Kusudi lao ni kuwinda roho za nani? Za watu. Anasema ole wao wanawake wanaoshona hirizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Sijui unaweza ukaelewa vizuri.
Amen.
Ninaomba urudie vizuri pale.
Narudia kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari wa 18 na wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Useme Bwana Mungu asema hivi.
Ndio.
Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono.
Ndio.
Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo. Ili wawinde roho za watu.
Ili wawinde roho za watu.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
na kuzihifadhi hai roho zenu
na kuzihifadhi hai roho zenu Wenyewe.
wenyewe? Mstari wa 19 na wa mwisho.
Ndio.
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu.
Ndio.
Kwa ajili ya makonzi ya shairi.
Yaani kwa ajili tu ya makonzi ya shairi
na vipande vya mkate.
Na vipande vya mkate unawinda roho ya mtu.
Ili kuziua roho za watu ambao hawapasi kufa.
Nataka kuua watu ambao hawataki nini?
Kufa. Na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haiwapasa kuwa hai.
Bwana Yesu. Kuna watu wanaendelea kuishi lakini kuwapasa kuishi.
Kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Sema amina na utafanikiwa.
Amen.
Haya maisha katika ulimwengu huu, mtafute Mungu kwa bidii, mtu wa Mungu. Ukiona ufanikiwi, ukiona upige hatua, ukiona huna chochote unachokifanya huko duniani, sio bure. Ukiona vitu vinakwama, ukiona vitu haviendelei, ukiona hauponi hata kwa dawa ya hospitali, ujue tayari umekusudiwa kupotea kabla ya wakati wako. Umekusudiwa kuangamizwa wakati ustahili kuangamizwa. Umekusudiwa kuteseka wakati haustahili kuteseka. Je, mtaziwinda roho za watu wangu mpaka lini na kuzihifadhi roho zenu wenyewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa vipande vya shairi, kwa vipande vya mkate. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Vita nyingi zinazotokea huku duniani ni kwa ajili ya nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nafasi uliyokuwa nayo, sehemu ya kujiingizia riziki, sehemu ya kujipatia kipato. Anasema mnaziwinda roho za watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnataka kuwaua kabla ya wakati wao. Mnataka kuua hawa watu wakati hawastahili kufa, na wale wanaotakiwa kufa mnawaacha wawe hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanatuonyesha wazi namna roho za watu zinavyowindwa katika ulimwengu wa kiroho. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo uelewe hapo ulipo. Ukishaona una magonjwa ambayo hayaeleweki, ujue tayari unawindwa. Ukishaona kuna dalili ambazo hazieleweki kwenye kazi yako, ujue tayari kabisa unawindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Tena ameweka wazi akasema wanawake wanaoshona hirizi, maanake nini? Wanaloga. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Ukiona watoto wako hawana matokeo, uelewe kabisa kuna dalili ambazo ni za kuwindwa. Mtawawinda watu wangu hawa mpaka lini? Maisha ya watu wasiotakiwa kufa yanawindwa ili wafe, na silaha inayotumika ni hirizi ambayo inajumuisha na vifaa vyote vya kichawi vinavyotumika kutoa maisha ya mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Haya ndio maandiko yanavyosema. Lakini pia maandiko yanazungumza kwa habari ya makonzi ya shairi na mikate ambayo inajumuisha vyakula vilivyoandaliwa kishirikina. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa lengo la kuua watu. Kwa hiyo hapo ndipo unapopata ndoto zote za kula vyakula, ni ndoto mbaya. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa makonzi ya shairi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Siku ya leo kuna mtu mmoja leo anaenda kukombolewa hapa. Sema amina na usaidie sana. Umewindwa kupitia hata ndoto za kula vyakula, anasema makonzi ya shairi na shairi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu unaanza kuoteshwa ndoto mbaya, ndoto za kula vyakula kwa kuwindwa. Kila siku unakula chakula cha kawaida. Sasa hichi chakula unachokula wakati upo kwenye ndoto usingizini ni cha nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Hicho kimekuja kwa kusudi maalum. Umelala jioni, umekula dina vizuri, umepumzika, umelala ukiwa umeshiba. Huyo anayekuletea chakula katika ndoto cha wakati huo, wakati umekula umeshiba, ni cha nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana Yesu akasema hata mkila vyakula vya kuficha havita nini? Havita wasuru. Bwana Yesu asaidie sana. Akiamini ya kwamba hawa watu watalishwa katika ndoto, na kama watakuwa wamesimama na neno langu, havitawazuru hivi vyakula vyao. Wataelewa hii ni mitego, wataelewa tunawindwa na kuna vitu vinataka viuliwe ndani yetu.
Kwa hiyo ni lazima watakemea na kuharibu zile ndoto. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Mungu kutembea na neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kujifunza taratibu za Mungu huku duniani. Hakuna yoyote ambaye asiwe na matokeo ya maisha ambayo Mungu anataka awe naye. Ni yeye mwenyewe pasipo kutaka, bidii ya kiroho kuyajua yaliyo ya Mungu na Mungu ayajue ya kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Mwili huu wa mwanadamu Mungu anategemea apande vitu vyake, ajenge vitu vyake, na ndio maana akasema sisi ni jengo la Mungu. Kuna kitu anataka ajenge kwako. Sisi ni shamba la Mungu. Kuna kitu anataka apande kwako. Lakini bahati mbaya sana, wakati wa kulala kwako uliwindwa, akaja adui akapanda ndani ya mwili wako magugu katikati ya ngano ambazo Mungu aliziweka. Nyota yako ikafa, mipango yako ikafa, kila kitu chako kikafa. Sema amina, ubarikiwe. Lakini hajakuacha namna hiyo, akasema kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na leo tutaing'oa ndoto mbaya, na leo tutang'oa ndoto chafu, na leo tutaharibu mapando ya shetani aliyoyapanda wakati umelala. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanaelewa. Mungu asaidie watu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hajawahi kuacha mtu. Kuna watu hapa maisha wanaoishi ni matokeo ya ndoto walizowahi kuziota. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu zinatumika kupanda sumu kwenye maisha ya mtu. Kuna ndoto na vyakula vinatumika kupanda sumu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna ndoto yoyote ambayo unaiota ukaichukulia kawaida na ukanyamazia, iwe ya baraka iwe mbaya. Kuna kitu inatakiwa ufanye baada ya kuota ndoto ile. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kuwa ndoto nyingi zinatumika kupanda vitu vya kiovu kwenye maisha ya watu, kupanda sumu kwenye maisha ya watu, kupanda magonjwa ya muda mrefu. Na wapo watu wamekufa kwa sababu ya magonjwa yaliyopandwa kwa ndoto za vyakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ukiangalia utagundua nyuma ya mambo yote hayo kuna nguvu za kichawi zinafanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana sana ufahamu maisha ya watu yanawindwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ukiona ufanikiwi, usiwahi kukaa kimya. Uelewe kuna hatua zako za mafanikio zinawindwa. Ukiona haupigi hatua yoyote ya kimaisha hapa duniani, usiseme Mungu ndio ananiumba hivi. Mungu hajawahi kukuumba uwe mnyonge. Bwana Yesu asaidie sana. Uelewe maisha yako aidha yanawindwa au yalishawindwa au yalikamatwa wakati unazaliwa na sasa umekuwa hauna tokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Na bahati mbaya ile roho baada ya kupanda ile sumu hautaki kusikia habari za Mungu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila roho inayoniwinda ili kuharibu maisha yangu leo naitoa, haina nafasi kwenye maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, kila kinachowinda maisha yangu leo hakina nafasi ya kuharibu maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu, ukiona umekwama kwa jambo lolote unalolifanya, sio hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuna mahali unawindwa, kuna mahali ulishaingizwa kwenye mitego. Wewe ni mtu ambaye inatakiwa uwe na maisha yenye kuendelea, uwe na maisha ambayo yana matokeo, Uwe na maisha ambayo kila itwapo leo unavuna ambacho umekipanda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo wapo wanaowindwa kwa magonjwa, wapo wanaowindwa usingizini. Bwana Yesu asaidie sana. Unawindwa ukiwa umelala, unawindwa ukiwa umefungwa. Bwana Yesu asaidie sana. Na toka umeota zile ndoto, hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Hakuna kitu ambacho kinakupa nafasi ya kuendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ufanikiwe. Na ndio maana akasema ole ya wanawake wanaoshona irizi ili kuwinda roho za watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanataka ufe wakati haustahili kufa. Kuna watu wanataka ufilisike wakati haustahili kufilisika. Kuna watu wanataka uishi maisha magumu huku duniani wakati haustahili kuishi hayo maisha magumu huku duniani. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Tafakari ndoto uliyoiota ilipanda sumu ya namna gani ndani ya maisha yako. Kuna mtu leo hii tuko naye hapa anaishi kulingana na jinsi ya ndoto ambayo aliyotaga kipindi kile akaipuuzia. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubariki. Kuna watu walilishwa vyakula vya kichawi vikapanda sumu ya kuua vitu vya muhimu ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nisomee Yohana ile sura ya 7 na mstari ule wa kwanza. Tusome pa.
Nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 na mstari wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya. Maana hakutaka kutembea katika Uyahudi.
Ndio.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Walikuwa wanatafuta kufanya nini?
Kumuua.
Akabadilisha nini? Location.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Rudia tena pale.
Narudia Yohana Mtakatifu sura ya 7 na mstari wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na baada ya hayo, Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
Maana hakutaka kutembea katika Uyahudi.
Hakutaka kutembea katika Uyahudi.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatafuta kumuua.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina na utabariki.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, kama Yesu mwenyewe alihama location kwa sababu tu ya watu walikuwa wanamtafuta kumuua. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kama Yesu alikuwa anatafutwa kuuliwa, hata wewe unawindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubariki. Lakini tuelewe Yesu ilibidi apitie hivyo vita ili sisi tupone, ili sisi tukombolewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe hiyo vita unayopitia unatafutwa. Kuna namna wengine wanatafutwa ili waaibishwe, kuna namna wengine wanatafutwa ili wasifanikiwe, kuna namna wengine wanatafutwa ili mambo yao yasiende. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Na inaweza ikawa uko ndani ya vilindi vya nguvu za giza, ya vilindi vya nguvu vya uovu, na ukumbuke Yesu hakutaka kwenda Uyahudini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Ilibidi ahame location ili mambo yake yawe sawa sawa. Sema amina na utabarikiwa. Na wewe ili usiuawe, ili usife kabla ya wakati, ama location, toka kwenye roho ya giza, toka kwa mashetani, toka kwenye roho ya kidunia, ingia ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Maisha ambayo umeishi na umeona hauna matokeo, Maisha ya kutegemea vitu, maisha ya kutegemea watu, maisha ya kutegemea fedha, maisha ya kutegemea jambo fulani. Umeona haiwezekani, hama hiyo lokesheni, anza kumtegemea Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Yoyote anayemtegemea Yesu hawezi kufa kabla ya wakati, hawezi kufilishiwa na mapepo, hawezi kuaibishwa na mashetani, hawezi kuaibishwa na uovu, hawezi kuaibishwa na roho za giza. Yoyote anayemtegemea Yesu, huwa Yesu anamuinua, huwa Yesu anamtetea, huwa Yesu anambariki. Leo hama, hamia ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Leo hama, kaa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Leo toka kule uliko, acha sanamu, acha uchawi, acha uzinzi, acha utapeli, acha chuki, acha fitina, acha uchonganishi, acha mambo ambayo hayampendezi Bwana. Rudi ndani ya Yesu Kristo, maisha yako yatabadilika, amani yako itabadilika. Kila atakayeinuka kwenye maisha yako atakutana na Yesu uliyemkimbilia. Kila atakayetaka kuzamisha atakutana huko chini ya mbawa za Yesu Kristo. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wananielewa vizuri. Mungu akusaidie siku ya leo. Mgeukia neiba mwambie niko tayari leo. Unaona Wayahudi wakitafuta kumuua Yesu. Kwa nini wewe marafiki wasikugeuke? Kwa nini watu uliowaamini wasikugeuke? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wamewindwa na watu ambao wanawajua vizuri na hawaelewi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu baada ya kushituka hakwenda tena kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wananielewa. Achana na mambo ya waganga wa kienyeji, mtegemee Mungu katika maisha yako. Sema amina ubarikiwe. Kwa kuwa adui anayeshindana na maisha yako ndiko kule anategemea hizo nguvu. Sasa ili umshinde, kata mawasiliano na hizo nguvu za roho chafu. Sema amina ubarikiwe. Usiwe vuguvugu, kuwa kamili ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Utamwita atakuitikia, utamwomba atakupa, utabisha atakufungulia. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kitu kilichofanyika kwa Yesu ndicho kitu kinachofanyika kwenye maisha ya watu wengi. Hawajafanya kosa, hawajafanya ubaya kwa mtu yoyote, lakini wanatafutwa ili wafe, wanatafutwa usingizini. Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe Yesu hakufanya kosa kwa yoyote. Kwa jambo mema aliyokuwa anayafanya ndio ilibidi achukiwe, ndio ilibidi atafutwe pasipo sababu yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyota ni yako, kazi ni yako, biashara ni yako, matokeo ni yako, kila unachofanya ni cha kwako. Lakini kuna maadui hawariziki na hicho ambacho unakifanya. Kuna wenye wivu hawataki ufanikiwe na hicho ambacho uko nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ili wakupate sasa wanaanza kukuwinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubariki. Wanakuwinda kwa kukuletea ndoto mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanakuwinda kwa kukutegea mitego. Sema amina ubariki. Ndio maana akasema mtego wa mwindaji umevunjika, na leo kwako utavunjika. Sema amina na utabarikiwa. Hawa watu wapo wanaowinda maisha yako. Sema leo na washinda wote kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai. Sema leo na washinda wote kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai. Leo utawashinda hata maadui wa utotoni. Leo utawashinda hata maadui wa ofisini. Leo utawashinda hata maadui wa kwenye kazi yako. Leo utawashinda hata maadui ambao hauwajui ila walikuja kwenye maisha yako. Mimi ninachojua, ukimjua Yesu yote yameisha na sasa ni mapya. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha yako yanawindwa, usiwahi kurelax. Kuna watu wanakuona wewe huwaoni. Kuna mtu anakujua kulala kwako, anakujua hata kuamka kwako.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hawa watu wapo, unashangaa unafanya mambo yako, dakika za mwisho kila kitu kina collapse. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashangaa ni nini kimetokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa Yesu akawagundua. Baada ya Yesu kuwagundua akawakataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Akajitenga, akatoka location hii akaingia huku. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatafutwa na hawana kosa lolote. Ni kwa sababu ya walicho nacho, ni kwa sababu ya walichokibeba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na uelewe shetani hawezi kumtafuta mtu ambaye hana faida. Wanasema katika neno la Mungu, mti wenye matunda ndio unaofanyaje? Ndio unapigwa mawe. Ukiona unafuatiliwa sana, ujue wewe ni tishio. Sema amina, ubarikiwe. Na pia ukiona haufanikiwi, ujue wewe ni tishio. Sema amina, ubarikiwe. Kinachotakiwa ung'ang'anie haki yako ya msingi ili uweze kufanikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukawakuta ni watu yani wako vizuri, wanajieleza vizuri, wana plani nzuri, wakikaa chini wanaongea kutengeneza plani kubwa, lakini ukiwaangalia hawana mafanikio yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa nini? Tayari wameishia kutamka, lakini kwa vitendo hakuna kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Hawa watu wameshawindwa. Mungu akusaidie siku ya leo. Sema amina na utabarikiwa. Ngeukie neiba mwambie maisha ambayo uko nayo leo, badilisha mtazamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu akusaidie kuelewa mambo yake ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo leo tegemea kuwashinda vibaraka wa shetani kwenye maisha yako. Ninachotaka kusema nini? Uelewe kabisa kuna watu hawajafanya kosa, hawajafanya ubaya kwa mtu, lakini wanatafutwa ili wafedheheshwe, wanatafutwa ili waaibishwe, wanatafutwa ili wafe, wanatafuta usingizini. Mara unaota unakimbizwa ukiwa usingizini. Uelewe kabisa wewe ni mtu ambaye hautakuwa na makao huku duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Mara unaota unapigwa, mara unaota umezungukwa na kundi la watu wenye silaha. Hao ni wauaji katika ulimwengu wa roho, na ndio Mungu anawakemea kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari ule wa 23. Tusome pale. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Ndio. Tujifunze sana kuhusu Mungu. Tujifunze sana kuhusu neno la Mungu. Hakuna jipya katika hii dunia. Wale wote watakaoamua kuishi na kufuata taratibu za Mungu wataona ustawi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huku duniani usiishi kwa mipango yako, ishi kwa mipango ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu mmoja anaelewa vizuri. Badilisha maisha ambayo unayaishi. Ulikuwa una kiu ya Mungu, tafuta kiu ya Mungu kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, nisomee Ezekieli sura ile ya 13 mstari wa 23.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 13 na mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili,
Hamtaona tena ubatili
wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu
wala kutabiri mambo, nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu,
katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nanyi mtakujua ya kuwa mimi ndimi
Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mnataka kuua maisha ya mtu ambaye astahili kufa? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize. Maisha ya watu yanawindwa usiku na mchana ili wapotee.
Sema nakataa kupotezwa na shetani. Saa hii ninavyoongea kuna watu leo hii hawana kazi ya namna yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wanajua kabisa leo ni siku ya Mungu. Na wanaelewa kabisa Mungu alipanga siku kama hii tuwe tuna nafasi ya kumwabudu. Lakini roho zao zimewindwa, hawataki kusikia hata Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa? Anakimbizana na biashara majira haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mwingine hana chochote cha kufanya, lakini hataki kusikia kanisa. Anawindwa. Ni nini anachotegemea? Hatari sana huyu mtu. Mimi nakueleza ukweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Ni nini kinamfariji? Kuna mahali anawindwa, kuna mahali anatafutwa. Baada ya muda fulani, baada ya nyakati fulani, utamkuta katika kilele fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Unashangaa anaweza ukamkuta ameibukia kwenye utapeli wa kimataifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukashangaa ukaibuka ameibukia kwenye umalaya wa kimataifa, kwenye usagaji wa kimataifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Ni nini kinachomfunga asitamani Mungu, atamani biashara peke yake, aibe muda wa Mungu? Ni nini kinachomfunga akae katika starehe kwa muda mrefu? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ni saa ya Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Yoyote ambaye hana chemchemu ya Mungu ya kutafuta uso wa Mungu ndani yake, au anayo na hana kiu, uelewe anawindwa. Hicho kitu ni lazima atakizaa baadaye. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Ni sawa sawa na wewe hapo ulipo unawindwa au umepatikana katika mawindo, uko katika mtego wa mwindaji. Ukifanya hichi akiendi. Sema amina, ubarikiwe. Ukisogea akisogei, tayari ulishawindwa. Sema amina, ubarikiwe. Na ukalishwa nyama usingizini, na vile vyakula ulivyolishwa vikapanda sumu ya kuua vilivyo vyema vya Mungu katika maisha yako. Na baada ya ile ndoto ukaona ni vitu vya kawaida, lakini baada ya muda fulani mambo yanaanza kuharibika, vitu vinaanza kuharibika, mambo hayaendi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tulipo kuna watu wanaota ndoto mbaya na zinatokea, ni mawindo ya Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Sema amina na utafanikiwa. Anaota anafukuzwa kazi, na baada ya siku mbili hana nafasi kazini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Anaota kuna mtu anakufa ndani ya familia, na baada akiamka anapewa habari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Si unanielewa? Anaota anazaa, na baada ya muda hawezi kupata tena ujauzito. Bwana Yesu atusaidie. Anaota ananyonyesha, na baada ya muda hawezi kuwa na watoto katika maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Kwa nini mnataka kuua za watu, roho za watu ambao hawastahili kufa? Mnataka kuzuia watu wasizae ambao wanatakiwa wawe na watoto? Kwa nini watu wanataka kuzuia watu wasifanye kazi na wanastahili kufanya kazi? Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize. Maisha ya watu yanawindwa usiku na mchana ili wapotee, ili waharibikiwe, ili wazuiwe. Lakini kama Mungu aishipo, utaishi, hautakufa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo, kama Yesu anavyoishi, na mimi sitakufa, bali nitaishi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mambo yangu hayatakufa, kazi yangu haitakufa, biashara yangu haitakufa, mipango yangu haitakufa, bali kama Yesu aishivyo na mimi nitaishi kwa damu ya Yesu aliye hai. Natabiri kazi yako kuishi, mipango nayoifanya kuishi, Kila unachofanya kitaishi, kila unachotaka kiendelee kitaishi, kila unachotaka kifanyike kitaishi, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Mungu akuinue leo, akutoe kiwango cha chini kukupeleka kiwango cha juu, akutoe kiwango cha kuaibishwa, akuweke kiwango cha kuthaminika, akutoe kiwango cha kukataliwa, akuweke kiwango cha kukubalika. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Unamwona Mungu akitaka kutuokoa kwenye mkono ya muuaji katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana leo ametupa nafasi ya kuomba. Tutawashinda wajumbe wa shetani leo kwa jina la Yesu aliye hai. Wamekuja kwenye maisha yako, wamekuja kwenye taratibu zako, wamekuja kwenye kazi zako. Hawa wajumbe wa shetani wapo. Sema amina, ubarikiwe. Kila ukilala hawa hapa, kila ukilala wanamwaga michanga kwenye bati. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo na washinda wote. Sema leo na washinda wote. Sema leo na washinda wajumbe wa shetani kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo na wageuzia kibao. Sema leo na wageuzia kibao. Sema nageuza kibao. Haujaelewa, sema nageuza kibao. Hawatanishinda, na wageuzia kibao. Hawatanidondosha, na wageuzia kibao. Hawataniweza. Sema nageuza, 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 nageuza. Wanaotaka kuniua na wageuzia kibao. Wanaotaka kuniaibisha na wageuzia kibao. Wanaotaka nipate na mabaya na wageuzia kibao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema sintakufa bali nitaishi. Sema kuanzia leo mambo yangu yataendelea. Kila mpango niliyopanga utatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, kila chema ambacho unaona ni chema unakifanya kwenye maisha yako, amini kuanzia leo hii tunavyozungumza hakitakwama kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema kila jambo ninalofanya halitakwama kuanzia masaa haya. Sema halitakwama kuanzia majira haya. Sema halitakwama kuanzia masaa haya. Sema jambo lolote ninalolifanya kwa baraka za maisha yangu halitakwama kuanzia masaa haya. Nakwambia na natabiri juu yako siku ya leo. Nakwambia umeshapata unachokifanya na unaenda level isiyokuwa ya kawaida. Kuna mahali utaenda ukutegemea kufika, utafika. Kuna mambo utayafanya haukutegemea kuyafanya, utayafanya. Kuna mahali utakaa haukutegemea kama ipo siku nitakaa mahali hapa, nakwambia utakaa na utafanya na utaweza na utaona matokeo na utaona baraka na utaona ushindi kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninavyoongea hapa, kuna watu wanainuliwa hatua moja kutoka chini kupelekwa juu. Wanainuliwa hatua moja kutoka kushindwa mpaka kuweza. Wanainuliwa hatua moja kutoka umaskini mpaka utajiri. Kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua. Unainuliwa leo, hautashindwa. Hawezi kushindwa. Ninachojua tunaenda kuwashinda, kwa kuwa aliyetutangulia Yesu Kristo aliwashinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu leo akushindie kwa mabaya yote wanaokutendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaokuanzia mabaya, mabaya hayatakupata, kwa sababu anasema yeye anatuwazia mema kila itwapo leo. Sema amina, ubariki.
Kuna mtu yani wazo lake yani upate mambo magumu magumu magumu, yani kukicha anatamani asikie habari mbaya kwako, anatamani asikie habari ya kushindwa kwako, anatamani yani kitu kibaya kitokee kwako. Sema amina, ubarikiwe. Na amina kwambia, omba awaze hivyo hivyo, kadiri anavyowaza hivyo hivyo, hayo ni ya kwake. Kadiri anavyowaza hivyo, Yesu ndio anakuinua, Yesu ndio anayekubariki, Yesu ndio anapanga mipango ya watu. Sema amina na ubarikiwe. Kila analowaza baya leo kwenye maisha yako limtokee yeye mwenyewe, limpate yeye mwenyewe, limharibu yeye mwenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo nategua mitego ya wawindaji. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nategua mitego ya wawindaji. Watawaza uwache, hautawachika. Watawaza ufeli, hautafeli. Watawaza upate mabaya, hautapata. Watawaza upate na kitu kibaya, hautapatwa nacho kwa damu ya Yesu aliye hai. Hautapatwa nacho kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa nini? Tuna neno moja tu, anasema yeye ndo anayetuwazia mawazo mema. Kuna watu wanataka uwe na mwisho mbaya, hautakuwa na mwisho mbaya. Sema amina na utabarikiwa. Kila wazo alilokuanzia adui toka ukiwa mdogo leo linamgeukia. Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukusimamia. Mungu anaenda kukukomboa. Leo utachomoka katikati ya wawindaji. Leo utachomoka katikati ya wawindaji. Leo utatoka katikati ya wawindaji. Nakwambia hii wiki maadui zako wakafarakane wenyewe, maadui zako wakapigane wenyewe, maadui zako wakapate vita wenyewe. Anasema nimekuja kuleta vita. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna maadui wako hii wiki watageuka, watakuletea habari za maadui wengine. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema sintawindwa na pepo, sintawindwa na shetani, sintawindwa na giza, sintawindwa na vikao uchwara. Sema anategua vikao vyote. Sema anaachilia kombora la damu ya Yesu kwenye kila kikao kibaya kilichokaa kikataja jina langu. Leo naachilia kombora la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu ukiamka wao ni wanakusema tu, ni wanakutaja tu ili kukuzoofisha kiroho. Sema amina ubarikiwe. Kila watakachotaja leo, Yesu alisema hawatafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka kukuwinda utafanyika mkosa. Haijalishi wapo wangapi watasambaratika kwa njia saba na hawatayaona mapito yao tena. Mungu anaenda kutushindia kwa ushindi mkuu, kwa sababu yeye ni Mungu anayejibu kwa moto. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wako hapa wamewahi kuota wanakimbizwa na watu wasiowafahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwa. Hawa watu wanakuwinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakimbizwa na watu wasiokujua, wanakuwinda hawa watu. Umewahi kuota unashambuliwa kwa kupigwa na hauna nguvu ya kujitetea, unawindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Umewahi kuota unakimbizwa. Bwana Yesu asaidie sana. Kutetea maisha yako na huna nguvu ya kupiga hatua tena. Sema amina ubarikiwe. Leo Mungu anaenda kukutetea. Sema amina ubarikiwe. Sema hata wakusanyikane hawataniweza. Sema yoyote anayekusanyika kwa ajili yangu kwa ubaya, Pasipokusanyika kwa shauri la Mungu, hicho kikao ni batili, na kiharibu, na kitegua, na kiangamiza, na king'oa. Kiwe kimekaliwa makaburini, kiwe kimekaliwa shambani, kiwe kimekaliwa juu ya anga. Sema naharibu hiyo meza, napindua mafarakano ya warejee, ya wapate kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna maadui wa watu leo watapewa ubize, wengine wataumwa matumbo, wengine vichwa vya kupasuka.
Amen. Amen. Ndio.
Hawatajadili jina lako tena.
Amina.
Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Hawatajadili kazi yako tena.
Amina.
Kuna watu kazi yao wanajadili hata biashara yako ndogo ya mama ntilie, wanaiwekea vikao.
Amen. Amen. Amen.
Hawataki ule tena, hawataki hata hicho kidogo unachokaa, wanakujadili usipate mkopo.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema leo napindua vikao vyao.
Vikao vyao.
Sema leo napindua vikao vyao.
Leo napindua vikao vyao.
Sema leo napindua vikao vyao.
Leo napindua vikao vyao.
Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Wameishi duniani kwa majungu, wanakaa duniani kusema watu, hawana shughuli za watu, wanasema ya watu na ya kwao yamewashinda.
Amina. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Wanapanga mipango mibaya kwa watu na maisha yao yamewashinda.
Amina. Amen.
Sema leo yawashinde mara saba.
Leo yawashinde mara saba. Amina. Yes.
Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Sema na washinda maadui wangu katika ulimwengu wa kiroho wanaoniwazia mabaya.
Washinda maadui katika wazia mabaya.
Usiwahi kumwazia mtu baya. Bwana Yesu atusaidie sana. Huelewi Mungu anamwazia nini. Hata kama umemwona ni hana chochote katika mikono yake, usiwahi kumsema vibaya. Unayemwona hana chochote katika mikono yake, anaweza akakuajiri miaka miwili inayokuja. Unayetaka afe leo pasipo kuwa na sababu yoyote, au aharibikiwe pasipokuwa na sababu yoyote. Kuna wakati hata Waswahili walisema katika maneno yao, milima ikutani lakini wanadamu wanakutana. Unaweza ukamkuta akawa ni Yusufu mahali fulani. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu kila unazowaza baya kwa mwanadamu, sio Mungu anawaza, ni wewe. Kila unapotamani atokewe na mabaya, sio Mungu, ni wewe. Wewe unaopenda, wewe unaoparatiwa na roho ya giza, roho ya kiuaji, roho ya kishetani, roho ya kipepo, roho ambayo haistahili kuishi ndio inaishi. Leo nakwambia hiyo roho haitaishi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kazi ya hiyo roho ni kutema nyongo, ni kutema mabaya kwa watu ambao hawana ubaya. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu tu umebarikiwa, kwa sababu tu mambo yanaenda vizuri, kwa sababu tu kuna nafasi uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo wanakukalia vikao, wakamkalia Yesu kikao, wakataka kumuua. Bwana Yesu asaidie sana. Sio walitaka kumuua hivi hivi, walimuinda kwa sababu ya kitu alichokuwa nacho ndani kilikuwa kinawatesa. Herodi akaona huu ni upinzani, kama anakuja kuchukuliwa madaraka. Sema amina, ubarikiwe. Vita ya Yesu ilitokea toka akiwa tumboni, alipigwa vita. Sema amina, ubarikiwe. Na hata wewe, kuna watu ambao wako hapa toka kwenye matumbo ya mama yao walipigwa vita. Sema amina na utabarikiwa. Walipigwa vita, na ndio maana Yesu akasema, nimekujua kabla hujazaliwa, kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako, mimi Yesu nakujua. Na baada ya kutoka kwenye tumbo la mama yako nimekutakasa. Sema amina, ubarikiwe. Amekujua toka tumboni, kwa sababu anajua wasoma nyota wa ukoo walisha kusoma, huyo atazaliwa wa kike, atazaliwa wanaume, na ataikomboa familia na atasimamia familia. Kwa hiyo wakati unazaliwa wanakutega, wanaanza kukuwinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Wanaanza kukufuatilia. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu akusaidie siku hii ya leo. Uliwindwa toka tumboni mwa mama, na bahati nzuri Mungu alikuelewa toka tumboni mwa mama, na baada ya kutoka akafanyaje? Akakutakasa.
Ndio maana akasema mzaliwa wa kwanza ni wa madhabahu, kufungua njia za wale wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Sema Mungu nisaidie siku ya leo. Sema Mungu nionekanie siku ya leo. Kuna mtu anaelewa? Sasa kuna watu ambao walizaliwa katika tumbo la mama, lakini walipozaliwa tu maisha yao yakaishia kwenye mikono ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakakamatwa na miungu, wakaanza kuvalishwa na vitu kwenye viuno na wengine kwenye mikono, ya kwamba Mungu aliyekutambua hajui kinachoendelea. Sisi wakuu wa dunia, miungu, ndio tunaelewa. Kwa hiyo wakakutoa kwenye neema ya Mungu, ukaingizwa kwenye agano la nguvu za giza kwa kuvalishwa vitu, kwa kuchinjiwa vitu tofauti. Lakini damu ya Yesu ni damu ambayo inakutakasa. Hata leo inanena mema na hata sasa itanena mema. Kama ulitegwa mtego wa aina yoyote ukiwa tumboni, ukiwa wakati wa kuzaliwa, ukiwa wakati wa kunyonya, leo utateguliwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Wapo watu vita zilianzia tumboni. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio, wakawindwa. Mungu atusaidie. Kuna watu nyota zao ziliuliwa baada ya wao kuzaliwa pale. Kuna vitu vilifanyika, wakaua ile neema ya Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo umeishi maisha ya mateso mpaka leo. Umewahi kuota unakula chakula na hujui imekuwaje? Bwana Yesu asaidie sana. Umewahi kuota unakula na unagundua chakula unachokula kina chumvi nyingi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Umewahi kuota unajamiana kwenye ndoto na unayejamiana naye umjui. Bwana Yesu asaidie. Umewahi kuota mapigo ya moyo yanaenda mbio bila sababu yoyote? Sema amina, ubarikiwe. Yaani kuna mtu anaweza akakaa mahali akashangaa mapigo ya moyo yanaenda kasi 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 kasi, lakini akiangalia hakuna kilichomshitua. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Lakini anashangaa ni kasi kasi, unawindwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unakutana na watu wa aina gani kwenye maisha yako? Je, wanakutakia mema au unaokutana nao kwenye maisha yako? Bwana Yesu asaidie sana. Ni watu wanaokutendea mema au ni watu wanaotaka kukuzuru mara kwa mara katika maisha yako, hao unaowakutana nao? Bwana Yesu asaidie sana. Umewahi kutolewa maneno mabaya ya kutisha kwenye maisha yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kila neno gumu lililotolewa kwenye maisha yako, uelewe yule mtu aliyelitoa hakulitoa akiwa na furaha, alilitoa akiwa na kisasi. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo lilitolewa na nguvu ya kisasi. Kwa hiyo ukikaa tu na ukisema Yesu atajua, ndio maisha utakayokuanzia hapo, sababu hujui namna alivyotamka ni nini kitatokea. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana Yesu akasema wale ambao hawataki kuwindwa nimewapa vinywa vyenye nguvu. Sema amina, ubarikiwe. Tunao uwezo wa kufuta maneno machafu tuliotamkiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Tunao uwezo wa kuita mambo yetu yaliyokwama mahali ambapo yamefungwa, sababu tumepewa kinywa chenye nini? Chenye nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, kuanzia leo kila roho inayoniwinda haina nafasi kwenye maisha yangu. Sema amina na utabarikiwa. Kitabu cha Ezekieli, Mungu ameahidi kukuokoa katika maisha yako. Ameahidi kukuokoa katika mikono yao. Ameahidi kukuokoa maisha yako yasipotee. Na ndio lengo la maombi yetu siku ya leo. Leo tunawashinda wanaotaka kukuwinda, tunawashinda wanaotaka kukuaibisha, tunawashinda wanaotaka usiendelee, tunawashinda wanaotaka usipige hatua ya namna yoyote. Sema amina na ubarikiwe. Mgeukia neiba, mwambie wa kwangu leo nimewaweka chini ya miguu yangu.
Kuanzia leo hii ninatembea juu ya vichwa vyao, hawatanishinda usiku na mchana, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaweza kaelewa umewindwa vibaya. Mungu akusaidie. Kuna mtu ananielewa vizuri, mipango yako haisogei. Mungu akusaidie. Umepelekwa sehemu ambayo sio ya kawaida, wala Mungu hakutaka uwe katika mazingira ambayo uko nayo sasa. Kwa sababu ya nini? Ya kuwindwa. Sema nakataa roho inayoniwinda. Sema nakataa roho inayoniwinda. Sema naikataa roho inayoniwinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubariki. Hawa watu walitaka kumuua Yesu. Ndiyo, walitaka kumuua Yesu vibaya sana. Hawa wanashona hirizi. Rudia pale.
Narudia kitabu cha Ezekiel sura ya 13 na mstari wa 18, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Useme Bwana Mungu asema hivi: ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo.
Hao wanawake wapo duniani, wameshona mahirizi, wanatesa watu, wanaonea watu, wanafunga watu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na ufanikiwe. Sema yoyote aliyenifunga kwa namna hiyo, sema yoyote aliyeniteka kwa namna hiyo, sema yoyote aliyeniwekea giza kwa namna hiyo, sema leo niko huru kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo niko huru kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema leo leo nakaa uhuru kwa damu ya Yesu aliye hai. Hawa watu wako, sijui unanielewa? Ndio, Mungu asaidie. Unajua kuna vitu vya ajabu sana huku duniani. Na mimi leo ninataka Mungu asaidie hawa watu wake ambao wameteswa na hawa watu. Sema amina, ubarikiwe. Wapo watu wanaowawinda. Amesema ole wao wanawake wanaoshona nini?
Hirizi.
Ili nini? Soma vizuri pale mtu.
Nasoma kitabu cha Ezekiel sura ya 13 mstari wa 18 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Useme Bwana Mungu asema hivi.
Asema hivi.
Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Mstari wa 19 na wa mwisho.
Ndio.
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Sema amina na utabariki.
Amen.
Sema amina na utabariki.
Amen.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu, kila roho iliyoniwinda haina nafasi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu akakufanya kuwa baraka kwake. Sema amina, ubarikiwe. Sema kila nilichoshindwa kukifanya. Sauti yako haimpendezi Mungu. Sema kila nilichoshindwa kukifanya sasa hivi nitaanza kukifanya na nitaweza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila jaribio la shetani lililotaka kunimeza kuanzia leo halitanimeza na nitaweza kuanzia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila roho ya giza iliyonitega haitaweza tena kuanzia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila roho ya mashambulizi ya kwenye ndoto kuanzia leo nimeyashinda, hayatatokea kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, yoyote yule aliyeniwekea mipaka na maisha yangu, aliyeniwekea mipaka na baraka zangu, aliyeniwekea mipaka na amani yangu, aliyeniwekea mipaka na mambo yangu, hiyo mipaka leo naiondoa kwa damu ya Yesu.
Naiondoa kwa damu ya Yesu. Sema naishinda mipaka yote ya giza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukaelewa. Kuna kiwango ulikuwa huwezi kwenda, sasa hivi utaweza kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kiwango ulikuwa huwezi kufika, leo utaanza kufikia hicho kiwango. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema e Bwana Yesu, nibadilishie historia ya maisha yangu. Unajua mahali shetani anapokuweza ni kwenye hiyo sauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema tena, e Bwana Yesu, nibadilishie historia ya maisha yangu siku ya leo. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo, uniongoze kwa kila hatua ninayopiga siku hii ya leo. Sema kila adui wa maisha yangu leo nimemshinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kila adui wa baraka zangu leo nimemshinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kila adui wa fedha yangu leo nimemshinda kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema kila adui wa mafanikio yangu leo nimemshinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila adui wa kila jambo ninalofanya kwa damu ya Yesu leo nimemshinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila adui wa mali yangu nimemshinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila adui wa hatua za maisha yangu leo nimemshinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kila nitakachofanya nitaona matokeo, kila nitakachogusa nitaona matokeo, kila nitakapoenda nitaona matokeo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono ya baraka. Sema amina sana. Mungu yuko upande wetu, shetani hataweza kufanya chochote. Hebu jiamini vizuri ya kwamba Mungu akiwa upande wako hakuna adui atakayeinuka mbele yako. Hilo ni swala ambalo inatakiwa uliamini na uliishi. Bwana Yesu atusaidie sana, ya kwamba Mungu yuko upande wangu, na kama Mungu yuko upande wangu hakuna chochote cha adui kitakachosimama mbele yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo angalia sana namna ya kukaa katika enzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ujaribu kujiamini sana kwa yaliyo ya Mungu. Mungu ndio kimbilio letu kwa kila hatua za maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ana uwezo wa kubadilisha jambo baya saa yoyote, muda wote, na kuligeuza likawa baraka kwenye maisha yako. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo mruhusu Mungu aingilie kati maisha yako. Na wakati unamruhusu Mungu aingilie kati maisha yako, hakikisha unabadilika kimtazamo, kitaratibu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili uweze kusimama katika uwepo wa nguvu za Mungu na kudili na yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe nisiaibike milele hapa duniani kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, niondolee wawindaji wote wanaowinda maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, nikinge leo na wawindaji wote wanaowinda baraka zangu, wanaowinda neema yangu, wanaowinda maendeleo yangu, wanaowinda familia yangu. Sema e Bwana Yesu, kuanzia leo nimesimama na wewe. Amen. Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Sikiliza mtu wa Mungu, hebu jiamini ukiwa upande wa Mungu. Na siku zote unapoliitia jina la Bwana Yesu, amini na uliamini hili jina. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sijui unaweza ukanielewa. Usiwahi kuliita ukiwa na hofu, usiwahi kuliita ukiwa na mashaka. Liite ukiamini linaenda kuleta matokeo na mabadiliko saa yoyote katika maisha yako. Unaweza ukaelewa. Usiwahi kujikatia tamaa kwa jambo gumu lolote kama unamwamini Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hataki kufanya kazi na wenye mashaka. Hataki kufanya kazi na watu ambao hawaamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo na leo ninaamini wewe Mungu amekushindia yote waliotaka kukuumiza. Mungu amekushindia yote waliotaka kukuaibisha nayo. Mungu amekushindia yote waliotaka kukuzalilisha nayo. Aliyekuwa haoni kazi ikiendelea, nenda kaone kazi ikiendelea sasa. Nenda kaone matokeo sasa. Nenda kaone njia sasa. Wateja watoke kaskazini, mashariki na magharibi, ukafanye kazi na Mungu akushangaze kwa matendo yake. Nenda kakubalike mpaka Mungu akushangaze. Nenda kaone matokeo mpaka Mungu akushangaze. Ninapokuangalia naona matokeo makubwa kwako. Naona njia zimefunguka kwako. Naona baraka zimefunguka kwako. Naona neema imefunguka kwako. Naona matokeo yanakuja kwako kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Yaani utoke ukielewa ya kwamba kuna vitu Mungu amepanda ndani yako kupitia neno la leo. Amewaondoa wauaji katika maisha yako. Umeishi na wauaji ambao ni marafiki. Umeishi na wauaji ambao ni watu unaowajua. Umeishi na wauaji ambao hauwajui. Leo hawapo katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sisi unaweza ukanielewa vizuri. Sema leo hawapo katika maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akakufanya kuwa baraka sehemu yoyote utakayosimama. Kila mtu atamani kukupa baraka kutoka kwake. Akushirikishe mambo ya makubwa, mambo ya mafanikio. Sema amina, ubarikiwe. Na kila mahali zitakapo kanyaga nyayo za miguu yako utafanikiwa. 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 Utafanikiwa ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Utafanikiwa ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Utafanikiwa ndani ya nchi na nje ya nchi pia utafanikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema yoyote aliyeniwekea mipaka ya mafanikio, yuko Yesu anayeenda kunifanikisha. Kuanzia sasa hivi ninaenda kiwango kingine kwa damu ya Yesu aliye hai. Anayeamini anaenda kiwango kingine, apokee sasa, apokee majira haya. Nenda kiwango cha level nyingine, nenda kiwango kikubwa, nenda kiwango cha level nyingine. Kuna ambao wataingia vilango vya fedha vya aina nyingine, viwango vya kazi vya aina nyingine. Unapata marafiki wengine ambao watakuwa ni wema kwenye maisha yako. Sema amina na ubarikiwe. Kuna mtu anaweza kaelewa. Ninamwamini Mungu aliyelileta neno lake leo ya kwamba tunawashinda wanaowinda maisha yetu, tunawashinda wanaotaka kutuua. Kila unachokifanya sasa hivi ambacho kiko kwenye mipango yako, amini umeshakimiliki na kimeshakuwa cha kwako mpaka dakika hii. Sawa sawa, mtu wa Mungu, ndivyo inavyotakiwa. Ulikuja ili maisha yako yabadilike, amini tayari kuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, utabarikiwa. Mungu akubariki, abariki na watu wake. Pe Yesu sadaka ya makofi.